Mkiendelea na kampeni hizi za masuala ya usafi, changamoto ya usafi katika wilaya ya Kinondoni ni kubwa kiasi gani kwa sasa?
Ndiyo. Changamoto ni kubwa kwa sababu sisi kwa kweli kwa uchafu tuna zaidi ya tani kwa siku tunakusanya tani kama 1500 hivi, na tuna uwezo kukusanya tani za kama tani 900. Kwa hiyo hii tunaongeza nguvu ili tuweze kukusanya tani zote kwa wakati mmoja, na kwamba hili ni zoezi endelevu, Safisha Pendezesha Dar es Salaam, na tunalifanya kwa kila mtaa. Tunachofanya sasa hivi Jack, ni kwamba tunahakikisha kwamba sasa kila mtaa wenyewe uwe una own, yani umiliki wenyewe usafi katika eneo lake. Kwa unapoona katika mtaa huu ni watu wa mtaa huu na wenye vitu wa mtaa mitaa hii miwili mitatu ambayo iko hapa wanashirikiana pamoja kwenye mitaa yao ili kuweza kuisafisha. Sisi tuna kilomita 41 za fukwe ambao tumeanza kuziboresha kuanzia kule Selander Bridge, kama ukiangalia Coco Beach, na kuja mpaka maeneo haya yote na kwenda mpaka kule Kunduchi. Kwa hiyo huu ni mpango endelevu, mbali na kusafisha maeneo mbalimbali, lakini maeneo yetu ya beach. Na lingine kubwa ni kwamba katika maeneo ya beach kuna yale majenzi ambayo yanakuwa yanajengwa bila kufuata utaratibu kama unaona hapo nyuma hivi. Vyote hivi inabidi tuviondoe kwa sababu vinatunza watu ambao wanatoka maeneo mbalimbali, wanalala kwenye maeneo hayo na wanaondoa usalama wa maeneo haya. Kwa hiyo majenzi yote ambayo yanaendelea natakiwa yafanyike kwa kufuata utaratibu kupitia kwa mkurugenzi, kupitia control number, ili serikali iweze kuingiza mapato na sio watu kujijengea bila kufuata utaratibu. Hiyo moja. Lakini kingine kikubwa ni kwamba tunapoendelea leo na usafi, tunaendelea kusisitiza mambo ya sensa. Maana tukifahamu sasa tuna watu kiasi gani, tutajua uchafu unazalishwa kiasi gani. Kama hatutafahamu idadi ya watu tulionao, hatutaweza kufahamu uchafu unazalishwa kiasi gani kwa kaya kiasi gani. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwamba watu wote ambao hawajafikiwa, naomba niwatoe hofu, watafikiwa kuweza kuhesabiwa, ili mambo ya usafi kama haya tuweze kujua tuko na magari mangapi ya usafi, tuweze kujua ni tani ngapi zinazalishwa katika wilaya yetu ya Kinondoni, ili ile nguvu ya uzalishaji wa uchafu iende sawa sawa na vifaa tunavyovitoa na nguvu ya ukusanyaji wa uchafu katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwatoe hofu na Kinondoni, kila mtu aliyopo wilaya ya Kinondoni atafikiwa. Leo tumepita maeneo ya bichi haya. Kuna baadhi ya mahoteli ambao kidogo wamekuwa kama ni wazito kuweza kutoa ushirikiano kwa makarani. Na hoteli kama mbili hivi ambao tukitoka hapa tunakwenda kwenye hoteli hizo ili waweze kutoa taarifa za msingi na data za msingi ili tuweze kufahamu ni watu gani, idadi gani ya kiasi ya watu ambao wamelala ile tarehe 22 kuamkia tarehe 23 ili zoezi letu tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo hapa tulipo tunaendelea kuelimisha kuhusu sensa na yale maeneo ambayo yamekuwa ni magumu, tunakwenda kuambia wakubali makarani wetu waweze kupata taarifa hizo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Kiongozi, samahani kidogo.
Ndio.
Nchi zetu sisi kwa hali ya mazingira sio nzuri, sio mazuri sana. Kama hivi tunavyoangalia, tunawaelekeza wananchi katika kufanya vitu kama hivi, masuala ya usafi. Na nature ya Watanzania wamekuwa wakiamini bichi ni sehemu ya watu fulani wa level fulani.
Swali.
Je, mmejipangaje kuwapa elimu kuona kwamba wanaweza kujitoa na kutengeneza mazingira yao yakawa safi kwa ajili ya nchi yao?
Kwanza bichi zilivyo sasa hivi sio kama zilivyokuwa zamani. Yaani baada ya zoezi hili la Safisha Pendezesha Dar es Salaam zimeanza kubadilika. Ukiangalia hata hapa tulipo, piga picha tu uone kuna utofauti wa mwanzo na wa sasa hivi. Na tumejipanga vipi kutoa elimu, ndio maana tuko hapa, ndio mpango wenyewe ndio huu. Ndio maana leo mmetupata hapa, hatuko majumbani, hatuko maofisini, tuko kwenye bichi zenyewe kuwahimiza wananchi kufanya usafi kwenye mitaa yao, na wale wenye maeneo ya beach plot kuhakikisha kwamba mbele ya eneo lako la beach ambalo ni public place, hakikisha nakaa safi. Usiruhusu watu wajenge mbele yako. Na eneo lote lile wewe ndio utawajibika kuhakikisha usafi unakaa sawa sawa, maana wewe ndio unafurahia mandhari mazuri yale ya beach. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumeweka, na mimi naendelea kuwaomba tu wanahabari na ninyi taasisi zote ambazo mnalinda mazingira muendelee kusimama kwenye nafasi yenu, maana swala la usafi ni swala mtambuka, ni la kila mtu, sio la mkuu wa wilaya peke yake, sio la katibu tawala peke yake, sio la Msofe, sio la mkurugenzi Hanifa peke yake, wala sio la mstahiki meya Songolo Mnyonge peke yake, wala sio la Gundugunda, wala sio la kwako peke yako. Ni swala linamhusu kila mtu. Kwa hiyo usiseme mmejipangaje, sema tumejipangaje. Kwa hiyo naomba msijitoe kwenye hili, kwa sababu na ninyi mnahusika kwenye usafi. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hata ninyi wanahabari mnahusika, lazima mtafute content za kutosha kuwaelimisha wananchi wajue usafi unaanza na wewe pale ulipo. Ukisafisha eneo lako unafanya biashara, ukisafisha eneo lako unaoishi, maana ndio mjumuiko wa maeneo ya watu wote. Hakuna eneo ambalo linachafuka bila kuchafuliwa na mtu. Kwa hiyo usafi unaanza na mtu mwenyewe. Ndio maana ukiamka asubuhi unaanza nawe kuoga kwanza, anza kusafisha nawe mazingira yako, kwamba hatokei mtu mwingine kutoka sehemu nyingine akaja kusafisha eneo hilo. Kwa hiyo usiseme kwamba mmejipangaje, sema tunajipanga kwa pamoja. Na ukisafisha eneo la ofisi yako, ukisafisha eneo la biashara yako, ukisafisha eneo unaoishi, ukisafisha pale ulipo, tukijumlisha kwa pamoja sasa ndio maeneo yote yanakuwa masafi. Na lugha rahisi ndio hiyo ndugu zangu. Kwa hiyo swala usafi, mimi natoa wito kwa wana Kinondoni wote, linaanza na mimi.
Usiseme inaanza na wewe, linaanza na mimi. Jinyoshe kidole wewe mwenyewe. Tukifikia hatua hiyo sasa, then Kinondoni nzima itakuwa safi na ile Safisha Pendezesha Dar es Salaam itakuwa inafanikiwa zaidi. Na sisi Kinondoni tunasema kwamba Safisha Pendezesha Dar es Salaam, huu ndio utamaduni wetu, yani usafi ndio utamaduni wetu, usafi ndio utamaduni wangu na ndio utamaduni wa media Wings Productions, ndio mtusaidie tuweze kwenda mbele.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Nawashukuru sana,
Asante sana.
Asante sana.
asante sana.